Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending all the way from Lokoma TV. Bwana, kama tunavyojua ambacho kinaendelea hivi sasa mtandaoni kuhusiana na Harmonize na Kajala, wapenzi hao ambao wamekuwa ni role models kwa watu wengi sana, iza wasanii au watu wa kawaida, kulingana na kile ambacho wanakionyesha katika jamii, mapenzi yao. Lakini hivi punde, hii ni kuanzia jana, tukianzia jana kulingana na kile ambacho kilionekana katika mitandao ya kijamii, aliyekuwa mke wa Harmonize Sara alikuja nchini Tanzania na kwenda katika mahakama na kesi ambayo inaendelea ya kudai taraka yake kutoka kwa Harmonize, na zilivuja chati ambazo Harmonize ikaonekana kama na chati na Kajala na kumwambia kwamba kipindi ambacho anatoka WCB alienda kwa Kajala, akawa anaishi kwa Kajala na hakuwa na chochote zaidi pale Kajala akamwambia achana naye. Umeona, ilikuwa ni kama anaulizana hivi, lakini sasa leo imezua tafrani au siku ya leo imekuwa ngumu kwa mashabiki wa watu hawa kuhusiana na kile ambacho alikiposti Kajala na kuandika kwamba leave me alone, lakini vile vile Harmonize baadaye akaja akaandika pia kwamba akinipenda Mungu inatosha, na hii imezua tafrani na kuweka sintofahamu zaidi baada ya Mwijaku naye kuandika katika ukurasa wake wa Twitter na kuposti hivi kwamba yani akizodoa ile kauli ambayo ameiongea Harmonize na kuandika kwamba eti akinipenda Mungu inatosha, Mungu akupende kwa kipi au kwa ubora wa zinaa unaofanya kwa mama na mtoto wake? Hebu futa jina la Mungu mdomoni mwako, Firauni mkubwa wewe. Then chini hii hapa aliposti Instagram na kuandika upole na ukarimu ni vazi ambalo ukilivaa binadamu humfanya apendwe na watu, na kupendwa na watu ndio funguo wa bahati. Mkarimu akichukiwa na mtu mmoja, basi watu 1000 watageuka mchukie yule aliyemchukia. Mkarimu, jipambe kwa tabia njema. Hii inatafsiriwa kwamba kama katika penzi hilo bwana fukuto kubwa sana ambalo limetokea na watu wakihusisha kwamba inawezekana hii ni anarudi yale yale yaliyotokea kipindi kile kwamba Harmonize inawezekana akawa anatoka labda na kimapenzi kwa na mama na mtoto, japo haijawa sawa, lakini kwa hichi ambacho amekiandika Mwijaku kinaleta sintofahamu na watu kuhisi kwamba inawezekana labda yale yaliyotokea kipindi kile na watu ambao walimshauri Kajala kwamba inawezekana akatokea tena, kwamba Harmonize akarudia kile ambacho kilifanya mpaka aombe msamaha na kubandika mabango barabarani akimuomba msamaha Kajala, mpaka kununua Range 1 na 2 zote akimnunulia Kajala kwa kumuomba msamaha. Inawezekana kitu hicho kimejirudia tena. So endelea kufuatilia katika peji zetu za Lokoma TV, Instagram, Lokoma Media ili upate update zaidi. Sitakuwa na kuwekea update zote na habari zote ambazo zitakuwa zinajiri katika mitandao. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.